Sasa shemu, unajua pasipo happy kabisa. Yaani najiona kabisa bila yule dada siko sawa. Mimi nakuwa na watu tu nyumbani tukatulie. Tutarudi hata siku nyingine tutapiga tizi.
Shemu, acha uvivu bwana. Ndio tumepiga sijui la kwanza ili la pili. Tukaekee kwanza uenda akaja.
Yaani shida ni nini? Yaani sina mood ile ya kufanya mazoezi. Yaani at least kama ningekuwa namuona hapo yule sister tuna training wote hapa, ingekuwa afadhali kidogo, lakini
Kwa hiyo unataka tuondoke?
ya twende. Tutarudi hata siku nyingine.
Yaani ndio tumekuja leo tu afu hatujafanya chochote tunaondoka. Sio mbaya basi tuondoke.
Oya, sikia. Yule kaja. Sasa je, mambo si hayo.
Na sura ndio imeng'aa.
Sasa hapa mchezo niachie mimi, sawa? Wewe nisikilizie. Hapa sasa famous mpaka saa 12.
Hey.
Inama hivi. Inama. Inuka.
Hey, mambo zenu? Poa.
Safi, kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante. Naona leo mmefika mapema sana.
Ya leo tumewahi.
Eh. Ah, mmefanya vizuri. Vipi mnaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu. Niko poa kabisa.
Vizuri sana. Ah, vizuri.
Mazoezi yako yalisaidia.
Nilikwambia. Safi. Mimi ndo naingia.
Naona umechelewa sana. Tumekungoja sana hapa.
Ah, leo nimelala sana.
Na wewe ndio kwa mtu muhimu sana leo.
Nashukuru.
Sasa tuendelee na mazoezi, ndio hivyo?
Tuendelee.
Tuendelee na mazoezi.
Aya, mimi niko
So tujumuike pamoja?
tupige pamoja.
Tujumuike.
Sawa, tusogee hapo kidogo.
Okay. Nini tena?
Naita.
Anapiga.
Kaka yako.
Okay, pokea.
Halo.
Mke wangu uko wapi?
Tuko hapa uwanjani na shemeji tunafanya mazoezi kidogo.
Hiyo mwanamke unanitakia nini? Huu ujinga wako sio kuniharibia mdogo wangu, sawa? Yaani mimi nakaa nje hapa napoteza muda wangu, kumbe unafanya mambo kwa kipuuzi. Hebu naomba uje nyumbani haraka.
Sawa mume wangu nakuja.
Sasa dada yake
Eh.
simu kwa tuondoke, maana hapa simu ishapigwa.
Ah. Sawa, hamna shida.
Lakini kama hutojali nilikuwa naomba utusaidie namba yako ya simu.
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza.
Unasikia simu? Katika siku ambazo nimefurahi leo nimepata amani ya moyo sana.
Shem bwana, hebu tuondoke. Kakako nitakuta amefulo huko mia nidunde mangumi.
Hamna, tunaenda. Unajua nini? Kwanza mtu unamwonaje? Hapa nimeshachukua namba, mambo yote kamselele. Kamselele.
Shem. Hivi unahisi wewe utamweza yule mtoto wa mjini? Wewe ndio umetoka kijijini umekuja kazi hujaanza bado, hela hauna. Unahisi utamweza?
Kwa maana yule anataka hela.
Haya basi sawa, tuondoke.
Hata kama la vidavi wewe mambo fulani.
Haya.
No. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama, mwanga hafifu sijui
Ona macho yao kule. Karisi mdogo wangu.
Naam kaka.
Mafanikio naona humu ndani sikuwa mzembe kama wewe. Na nimekuleta hapa mjini ili uweze kupambana na uone jinsi gani wenzako wanavyoendelea. Naomba usimwendekeze shemeji yako. Hivyo mwanamke, kwa nini unapenda kuingilia familia yangu? Sikia nikwambie, kaa mbali na familia yangu. Ujinga ujinga wako upeleka kwenu. Nadhani umenielewa. Utakuja kuniona mbaya humu ndani siku moja, nitakupiga nikuue kwa ajili ya familia yangu.
Chora touch. Nimekosa thamani, umekosa furaha, uliishi na mimi kwa kunipumbaza akili. Oh na na na, oh na na na, siwezi kuvumilia haya maumivu ya mwili na roho, siwezi kuvumilia haya maumivu ya mwili na roho, utaniua.
no. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu mimi.
Oh, jirani.
Naambia jirani.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema. Naona umetoka dukani kununua maji.
Eh bwana, unajua mtoka hapo kuchukua maji ya kunywa haya.
Asa jirani, nyumbani kuna maji, umekuja kununua maji dukani kweli?
Naam. Ni kweli maji nyumbani yapo, lakini maji nyumbani ni kama hayaniridhishi vizuri, kama yana chumvi chumvi hivi, sijui bahari ya Hindi wanasema huku. Sisi tumezoea kule kwetu nyumbani maji ya visima ni maji fulani, maji baridi matamu. Sasa haya huku nijaribu kunywa yananishinda. Kwa hiyo najaribu kuja kuchukua hata maji ya 500 hapa walau nipoze kosa. Unajua joto.
Oh. Ila ni kweli. Maji huku kwetu saa nyingine yanakuwa na chumvi.
Yeah.
Sasa jirani, tangu uje tumeonana siku moja tu.
Naam.
Hii leo ya pili.
Ah, ya kweli. Ni muda kweli sijakutia machoni.
Ndio tunakutana hapa. Sasa mimi na shida moja.
Shida gani tena?
Naomba nipatie namba zako basi.
Namba za simu?
Tutawasiliana. Yeah.
Ah, okay. Ya, ni kweli.
Si unajua majirani, unaweza kupata na shida. Si ndio?
Ni kweli mawasiliano ni jambo la muhimu sana. 07. Okay. Haya, save. Si utasave nani mwenyewe, si utasave Muha?
Okay, kumbe Muha.
Ya, mi Muha, mtu wa Kigoma.
Waho. Ana sasa jirani.
Naam.
Asante kwa kunipa namba. Tutawasiliana.
Basi haina shida.
Poa.
Tuko pamoja.
Poa.
Haya.
No. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzenu amenikuta. Mazinzo Yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagi.
Hivi mbona furaha hivyo?
Sasa tusindikie mate wakati wino ungalipo. Shimi nikwambia.
Ni yule yule mdada.
Sasa kumbe unajua nani?
Kumbe wenzetu mna chati.
Tuna chati mama. Yaani hapa kaniambia kesho asubuhi mapema niwahi mazoezini na yatakuwepo. Awe.
Hiyo kesho kama nakuona. Utalala kweli wewe?
Nitalala shemu.
Utaweseka usiku kucha. Juzi tu kuna muota.
Twende basi wote.
Malaki aning'oe pua. Mimi nataka. Ako. Nenda mwenyewe na mtu wako maana ndo kashakuwa mtu wako tena.
Sema kesho nikiingia mazoezini lazima nitupe mavoko yangu yale. Ila anaonekana kama akishua hivi.
Juzi si nilikwambia huyu akishua, ukasema una mudu. Sasa hivi ushaingiza mashaka. Jiamini mtoto wa kiume mpaka hapo kashaingia king.
Ila mimi nitakaza. Tanisikilizia milio.
Asubuhi nitakununulia Pepsi kabla hujaenda uvimbiwe tumbo.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unaipenda sio? Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua, si ulaumu moyo.
Mambo. Leo umewahi mwenyewe. Pole.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa, sijui.
Niko poa. Leo umewahi sana?
Naona umewahi.
Eh bwana, leo nimewahi sana sababu mimi sina mazoezi.
Mimi kidogo nimechelewa kwa sababu nilikuwa najiandaa andaa. Nataka nikitoka hapa kuna mahali niende.
Okay, basi weka pale mzigo wako pale tupige mazoezi.
Okay.
Au? I'm so tired. Nimechoka kweli yani.
Pole, maana najua wewe ndio umewahi. Kwa sababu mimi nimekuja sasa hivi ndio maana kidogo mwili bado unahitaji joto. Kaa chini wewe, kaa.
Unajua nimefika muda sana. Unajua nimechoka sana.
Ah, pole.
Unajua nimefika muda sana hapa.
Naona umewahi sana leo.
Ah. Ya, unajua ni muda sasa tumefahamiana mimi na wewe. Na tangu tumefahamiana mimi na wewe, sijajua jina lako. Unaweza kuniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilfrida.
Winifrida.
Wilfrida.
Will.
Yeah.
Oh. Jina zuri sana.
Asante.
Wilfrida, nimefurahi sana kukuona siku ya leo.
Nafurahi pia.
Unajua moja ya kitu ambacho nimefurahia ni kutoka nyumbani na kuja hapa kukuona wewe. Imekuwa ni furaha yangu kubwa sana.
Kweli?
Yeah. Unajua wewe ni mtu fulani ambaye hauna ubaguzi tofauti na watu wengine. Nikikumbuka moment toka siku ya kwanza tunaonana mpaka leo, ni mtu ambaye huna type ya kwamba huyu ni mtu nikae na huyu, yani unaweza kuishi na mtu yoyote.
Ndio nilivyofundishwa nyumbani.
Napenda unavyoishi. But unajua wanasema kila ndege hutoka kwenye mti upendao. Lakini pia wakaenda mbali zaidi. Wakasema ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Naona kama mimi na wewe tumefanana hivi, tumeendana.
Sasa ni uongo.
Kweli?
Mbona kuendana mapema yote?
Hapana. Unajua mtu yote ambaye ni mwema huwa anaonekana. Yeah. Nisiwe muongo. Yaani bila kupesa pesa maneno, bila kuficha. I'm serious. Wilfrida, nimetokea kukupenda sana.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika.